Bwana, tunafahamu ligi zimesimama.
Ndio.
Mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa huko mitandaoni. Yani tunafahamu timu zote ziko pre-season. Kuna watu wako Misri, lakini kuna wengine ambao wameng'ang'ania hapa Bongo hawataki kutoka yani. Siri ni nini hawa ambao wako Bongo hapa? Hatujaona mwaka wa tatu sasa unaenda wa nne, yani hawavuki boda.
Cha kwanza kuna wengine inategemea na uchumi. Mtu hawezi kwenda kusafiri kwa afford hoteli. Kwa mfano kama Simba kule Misri, chumba kimoja cha gharama kina gharimu kama 400,000 kwa usiku mmoja. Kwa Tanzanian shillings za kibongo, ndio.
Dola au laki za kibongo Tanzania shilingi.
Lakini Yanga wao wana uwezo wa kiuchumi, lakini wao wameona, unajua ukiwa sehemu unalima, unapata mazao, shamba lako zuri, lazima utakuwa unaishi pale, kwa sababu Yanga wamefanya mazoezi ya Town kwa misimu watatu kama sikosei, na wanaona wapata mafanikio, wamechukua ubingwa wa FA, CRDB, wamechukua ubingwa wa ligi mara mbili.
Yeah. Vipi kuhusiana na hii issue ambayo tunasema mazingira? Kubadilisha mazingira sometimes ni sehemu ya kujifunza. Tunafahamu watu wanakuja kukutana na hizo timu ambazo zinatokea huko kaskazini. Labda kwamba wanaenda wana experience mazingira yale, labda hata tukutana hao wapinzani ambao wanatoka maeneo hayo inaweza ikawa nafuu kwao. Vipi ambao wameamua wabaki hapa hapa TZ msimu wa nne, lakini tumeona kweli kwa ndani wanafanya vizuri. Vipi inapokuja swala la nje, labda kukutana na zile timu za kaskazini, zungumza kama Al Ahly.
Kwenye masuala ya mazingira hapo, Yanga tayari wameshakuwa wazoefu, na sababu wao ndio timu ambayo inashiriki kucheza na Al Ahly, Mamelodi, ndio zile timu kubwa, lakini hao timu zingine kubaki hapa nyumbani wao, kwa sababu wao mara nyingi ni mkoani tu hapa, wanazunguka mikoa kwa mikoa na kucheza mechi za NBC.
Yeah. Kuna taarifa bwana ya Magoma.
Ndio.
Naona hii inazungumzwa sana. Mzee Juma Magoma amekuja na jambo.
Ndio.
Wakati watu wanaenda pre-season, watu wanapanga kwenda South Africa kucheza game zao za kirafiki, kufanya maandalizi ya msimu mpya. Kumekuwa na ili jambo ambalo limechukua sura mpya, yani linazungumzwa hasa. Hawa ni wazee wawili ambao wameenda kushtaki klabu ya Yanga na uongozi ambao upo sasa hivi. Ikionekana kwamba hawatambui wale viongozi walioingia madarakani wameingia kwa katiba gani.
Ili
Wewe unaizungumziaje? Ni kweli au ni kama mchongo? Unajua sasa hivi kila kitu tunakisikia ukizingatia ni wakati wa tetesi.
Kwa upande wao wazee kuwashtaki Yanga, kuna upande unakuwa sahihi na kuna upande unakuwa hauko sahihi, kwa sababu ukiwa na katiba ya klabu kwanza itakuwa iende ikapitiwe na watu wa bodi ya ligi hao wahakikishe ndo wakubali wapitishe ile nini.
Yeah.
Sasa ukiangalia wakina mzee wao wazee wanaenda kushtaki, kuna upande labda ni kweli, labda kuna udanganyifu ndani yake, hatuwezi jua mpaka tusikie shauri ya mwisho, sababu mimi naona mpaka kesi, mpaka hukumu imetolewa.
Sasa yeah. Yeah.
Hukumu imetolewa mwaka 2023, ni mwaka mzima umepita. Yanga walikuwa hawajarespond chochote.
Sasa hapo hapo nani mwenye makosa ni kati ya uongozi wa Yanga au wale wazee? Manake kama ni sakata linapelekwa mahakamani, linadiskasiwa. Manake pande mbili za mshtaki na mshtakiwa wanatakiwa wafahamu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo ni Yanga amepuuzia.
Hapo
Ukirejea taarifa ya mzee Magoma, yeye mwenyewe anasema alikuwa anazungumza before na Engineer Hersi. Sawa, eh? Wakati anamalizia zile game za kimataifa, mechi na Mamelodi. Akasema tukimaliza tutarudi tutazungumza. Kinachosemekana sasa bwana engineer alikuwa apokee simu za mzee. Ndio mzee akaamua alilipue mtandaoni eti.
cha kwanza ni uzembe, sababu mtu tayari amekuletea barua ya kwamba tunaenda mahakamani kuna kushtaki kwa kosa hili na hili. Kwa muda waliokaa mpaka mahakama imetoa hukumu, wao walikuwa hawajajibu chochote. Baada ya mahakama kutoa hukumu na mwaka mmoja umepita mpaka sasa, ndio amekuja kutolea ufafanuzi. Kuna wazee wanasema mzee Juma hajawahi lipia kadi ya wanachama ndani ya miezi 6.
Kadi ya wanachama haya.
Na usipolipia hivyo unakuwa sio mwanachama hai.
Sasa nani wa kulaumiwa hapa moja kwa moja? Alichokifanya Magoma kiko sawa?
Bado hawajatuweka wazi.
Au tayari hukumu mahakama imeshatoa yani kwamba wale viongozi waliokuwepo sasa hivi inabidi watoke tu. Yaani wapewe timu wale wazee kwa mujibu wa utaratibu wa mahakama, alafu waone utaratibu mwingine unakuwaje. Maanake kina Hersi hawatambuliwi kwa mujibu wa katiba ambayo wao wanasema ambayo ndio waliipitisha. Maana uongozi ulioingia sasa hivi umeingia na katiba ya 2010. Wanasema ya kwanza ilikuwa 1968 ndio imefanywa maboresho 2011. Ila wao waliingia na ya 10. Wanasema kwamba wao ni viongozi batili. Kwa hiyo Hersi kwa mujibu wa Magoma atambuliki kikatiba. Kwa hiyo pale wanaonekana kama wazamiaji. Hii imekuwaje?
Kwa hapo kwanza atakuwa waheshimu maamuzi ya mahakama. Lakini nimemwona mwanasheria wa Yanga aliomba mahakama impe muda kufikiria, sababu kama sijajua kama walijibu kumpa muda, wakimpa muda ndo wabidi waende sasa mshtakiwa na ambaye anashtaki ili wakafanye
Yanga. Wakamalizana.
wakapate nani anastahili hichi na anastahili hichi kupitia mahakama.
Inapokuja swala la hukumu, kunakuwa na majadiliano mengi au inachobaki ni utekelezaji tu.
Baki utekelezaji na tuone yupi anastahili kuhukumiwa na yupi anastahili.
Tukiliangalia sakata Mzee Magome na Yanga, hawa wanasema ndo wanapambanisha hii mechi, si ndio?
Ndio
Yaani kwa kile ambacho amekisema, na kama Yanga atashindwa kurespond moja kwa moja tunamsema Mzee Magome. Ushafikiria sasa maisha ya Yanga nje na uongozi wa sasa hivi Young Africans? Misimu mingapi nyuma tangu alivyoingia yeye ameonekana kufanya Yanga iko stable. Mafanikio yake hayahitaji swala kubwa sana kuweza kuzungumza. Ushaifikiria Yanga bila ya Hersi? Kama hiki ambacho Mzee Magome amekizungumza, Hersi aachie ofisi, Yanga unaitazama wapi?
watakuwa na wakati mgumu, kwani Hersi alivyokuja ndio alikuja na wadhamini GSM, na kuna mafanikio tumeona, wabadilisha system, kuna rais, kuna makamu wa rais, wabadilisha ile system ambayo inasaidia kuleta wadhamini, watu wanavutiwa, wanaenda kuweka pesa, mpira unachezwa, watu wanapata faida. Lakini ikitokea kama maamuzi ya mahakama yakaheshimiwa, naona Yanga kwa kipindi cha muda mfupi watapitia wakati mgumu, lakini ndani ya muda mchache huo huo waweza kupata mtu ambaye ni sahihi na watu wengine wakaweka pesa ili klabu iendelee kuendelea.
Unajua hatukatai ukweli, tunasema ukweli sometime unatakiwa uplay part yake, si ndio?
Ndio.
Hiki kitu hakuna sababu ya Yanga na Magome labda kukaa pembeni kumalizana wao kama wao. Kwa sababu tunazungumza hapa miezi mitatu tuseme mbele ikija tu. Kuna mtu anaitwa Pacome, Chama, kina Aziz Ki. Tunaona sajili hizo ni sajili kubwa. Tunampa timu Magome yani. Huo mshahara unatoka.
Akaone mzee, sidhani kama mshahara utatoka. Sababu ile ni process, inahitaji watu waweke pesa. Kwenye GSM ameweka pesa, anatoa pesa, watu wanapata mshahara, wanapata posho. Kama leo amesafiri kwenda South Africa, kwenda kwa amealikwa mechi ya kwanza tarehe 20 wacheza na Augsburg ya Ujerumani kwenye tarehe 20.
Na Augsburg. Yeah.
Kwa hiyo hizo ni pesa zimetumika.
Yeah.
Je, mzee Magome atatoa pesa za kuwasafirisha Yanga kupeleka?
Ndio kitu ambacho kinazungumzwa sasa hizi. Yaani kwamba tukimpa Mzee Magome timu, watu wanawaza kwamba Aziz Ki atapata ile milioni yake kadhaa, kina Chama, kina Pacome. Sasa kuna umuhimu wote labda Yanga na Magome wakae chini wamalize hii kitu, ili timu ziendelee na mambo mengine.
Yaani kuna umuhimu.
Yaani pre-season iandaliwe vizuri, amini wachezaji, benchi la ufundi, uongozi mzima usiwe na zile stress ambazo ziko sasa hivi zinatumika.
Kuna umuhimu kweli wa kukaa kati ya Magome na Yanga. Lakini sasa tayari washaenda mahakamani.
Yeah.
Mahakama ni sehemu ya kupata haki na kupata sheria. Kwa hiyo inabidi kwanza wamalize swala la mahakama, afu kama kuna kurudi wakae waongee kama Magome na Yanga. Uone wanaendelezaje klabu. Sababu wale wapenzi wa Yanga wote. Mzee Magome ni wa siku nyingi.
Yeah.
Naye ni mmoja kati ya wale wazee waliokabidhiwa mechi ya dabi ya Yanga na Simba, wazee dabi.
Yeah. Wazee dabi ile. Sasa tufanye Magome sasa. Yeye aseme hii hukumu jamani kweli tulitoa kama mahakama, ila mimi ndo niliyeishtaki Yanga. Ila nimeona hiyo tuicancel. Kuna nafasi.
Kwa mahakama
Labda waamue, aseme bwana kweli nilimshtaki Yanga na imeonekana mimi nimeshinda, lakini hiyo sheria isifanye kazi. Waendelee, mimi nimesamehe yani. Iwe kawaida. Au sheria itacheza pati yake tu.
inawezekana. Inawezekana sababu tayari mtu akishaenda akienda kufuta, ameamua tu kufuta mashtaka.
Yeah.
Bana, mimi sitaki kumshtaki huyu mtumiwa wangu tena. Tumekaa tumeongea, tumeshamalizana kisheria. Na akifanya hivyo itakuwa ni vizuri sababu tunataka mpira uzidi kuvutia. Wana Yanga wanacheza mpira mzuri, wana mashabiki wengi na kupitia Yanga watu wanaweza kupata ajira. Wanauza jezi, wanapata kwa mfano kina wao wasemaji, watu wamejiajiri kupitia Yanga.